Mtazamaji, moja kwa moja na kupeleka hadi kaunti ya Garissa ambako na mwenzangu Hamza Yusuf akizungumzia swala la kaunti ama serikali ya kaunti na hasa bunge la kaunti ya Garissa, ambao kwa sasa tunafahamishwa kuwa, Hamza, tulikuwa tunatarajia uchaguzi wa mmojawapo ya wawakilishi wa bunge ambao ama ambaye alifariki baada ama kabla ya uchaguzi mkuu. Je, ni yapi ambayo yanajiri kutoka maeneo hayo kwa sasa?
Naam, shukran sana Wambua. Ni kweli ulivyosema, wakati wa uchaguzi au siku kadhaa kabla ya uchaguzi, wakati wa kampeni, mgombea kwa jina Ibrahim Abdullahi aliweza kuaga dunia kufuatia ajali ya barabara ambayo iliweza kuhusisha yeye na marafiki zake, lakini kwa bahati mbaya ni yeye peke yake aliweza kuaga katika ajali hiyo ya barabara. Na alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanawania wadhifa wa wawakilishi wa wadi ya eneo la Masalani. Na bila shaka wakati baada ya ajali hiyo ndio IEBC waliweza kusema kwamba uchaguzi huo hauwezi kufanyika siku ya tarehe 8, wakati ambapo wawakilishi wengine walikuwa wakichaguliwa, na walisema kwamba wataiharisha hadi muda ambao haijulikani. Na baada ya kusema kwamba baada ya IEBC waliweza kutoa tarehe 17, bila shaka wale ambao wanawania wadhifa huo wa wawakilishi wa wadi eneo la Masalani wataweza kuenda uchaguzi. Ni siku bila shaka ambao taifa linaenda uchaguzi pia kuchagua rais kulingana na IEBC. Na nikikupa tu historia kidogo katika kaunti ya Garissa, bunge hili bila shaka ni la pili kufanyika eneo hili baada ya katiba kupitishwa. Na uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Agosti, bila shaka wawakilishi 29 wameweza kuchaguliwa kando na gavana, seneti, wabunge kadhaa na bila shaka mwakilishi wa wanawake. Wawakilishi wa wadi 29 wameweza kuchaguliwa na bila shaka 20 kati 20 waliweza kupewa nominations ambao kwa sasa ni 49 kwa jumla. Waliweza kuapishwa tarehe 7 mwezi Septemba, ni wiki mbili tatu zilizopita, na bila shaka wapo tayari kuanza shughuli ya bunge siku ya Alhamisi ambapo itakuwa ni tarehe 10, ni tarehe 21, na rais wa kaunti hii au gavana wa kaunti hii Ali Korane anasubiriwa kuhutubia wote hawa kuweza kuzungumzia masuala muhimu ya kuendesha kaunti ikiwemo maendeleo. Unavyokumbuka kwamba eneo hili bila shaka ni eneo ambalo linahitaji miundo misingi na mambo mengi kujadili tu. Labda wacha nizungumze na wale ambao wanaendesha shughuli ya kaunti hii. Labda ndugu, tueleze jina lako na utuambie tu tutasubiri lini siku ya tarehe 21.
Hamza, karibu. Hapa ni Garissa County Assembly. Mimi naitwa Abdishakur, Deputy Clerk katika hii assembly. Kwa hakika ni vile ulisema, katika Garissa County Assembly tuko na wadi 30, lakini kwa hakika saizi tuko na wakilishi wa wadi 29. Vile ulisema kuna mmoja wao alikuwa anagombea katika wadi ya Masalani ambaye aliaga dunia kabla uchaguzi kufanyika. Saizi katika Garissa County Assembly tuko na wakilishi wa wadi 29 ambao wanawakilisha wadi kutoka Garissa yote county. Kwa hakika tuliapisha wao tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu, na saizi tunangojea gavana wa kaunti ya Garissa kuja kufungua rasmi tarehe 21 siku ya Alhamisi, Mungu akitujalia.
Labda Wakenya wanajiuliza, kuna yule mmoja ambaye aliweza kufariki. Iwapo uchaguzi utafanyika tarehe 17 na moja labda kuchaguliwa kati ya 7 ambao wanawania wadhifa huo, je, ataapishwa ama ataendelea tu na shughuli ya bunge la Garissa?
Kwa kawaida mtu hawezi kuendesha kazi ya kiserikali katika special state office mpaka apishwe. Kwa hivyo siku ile atachaguliwa, atapofika katika assembly, katika order paper kuna mahali ya kwanza inasema administration of oath. Kwa hivyo lazima ataapishwa siku ile atafika.
Unahisi vipi labda bunge la hapo awali, labda mtazamo wako tu, unaona mnatarajia nini bunge hili kuweza kufanya tofauti na ile bunge ya hapo awali?
Kwa hakika hatuwezi kujua kwa ajili bado hatujaanza mahojiano katika bunge. Ni saizi wako wapya, saizi ndio tumeanza kuwapeleka training kidogo. Juzi tu tulikuwa Nairobi tukifanyisha training ya wiki moja. Kwa hivyo tukianza kufungua rasmi, waanze debate na nini, ndio tutajua vile mambo itaendelea.
Eneo hili wanaoishi wengi wao ni jamii ambao hawaipatii ile nafasi wanawake labda kuongoza, kwa sababu itikadi yao au culture inasema kwamba hawafai kuongoza katika wadhifa wowote. Je, mnazingatia hilo katika itikadi ya jamii ama mwapa nafasi wanawake kuongoza katika bunge la Garissa?
Kwa hakika tuko tayari katika kaunti ya Garissa kupatia wanawake ama jinsia wanawake nafasi. Nikipeana mfano saizi katika constituency ya Ijara kuna mwanamke ambaye amechaguliwa. Kwa hivyo haimaanisha kwamba watu wa Garissa County hawataki wanawake, wako tayari, ni vile tu pengine wanaume wako more competitive katika siasa compared to the ladies.
Nauliza labda bunge la Garissa Assembly mmewapatia nafasi wanawake labda nominations ama?
Katika Garissa County Assembly saizi tuko na wanawake ambao wameteuliwa na vyama vyao 18 na wawili ni wanaume walemavu. Kwa hivyo tuko tayari kupatia nafasi wanawake katika Garissa County Assembly.
Asante sana Abdi Shakur. Bila shaka huyo ni Deputy Clerk wanavyosema kimombo, na ametueleza kwamba wamewapa nafasi wanawake licha ya itikadi ya jamii ya Somali kusema kwamba mara nyingi hawapewi nafasi kwa sababu labda hawana ile uwezo mingi ya kuongoza, lakini hilo ni jambo ambalo wamesema kwamba hawangependa kuifuatilia sana na wangependa kufuata sheria na katiba ya taifa hili kuwapatia nafasi wanawake kuweza kuongoza taifa hili. Tutaweza kujadili masuala haya mengi siku ya Alhamisi wakati ambapo gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane atakavyo labda toa hotuba yake, na tutaona jinsi eneo hili litaweza labda kuimarika zaidi. Wambua.
Asante sana Hamza Yusuf kutoka maeneo ya Garissa, kaskazini mashariki mwa Kenya, ukizungumzia swala hilo la bunge la kaunti ya Garissa ambako